Taasisi ya ukuzaji wa sekta ya fedha nchini FSDT imezindua mfuko wa ubunifu wa bidhaa za bima ambapo utaziwezesha kampuni za bima kubuni huduma mbalimbali za bima kwa sekta tofauti. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mfuko huo, mkurugenzi mkuu wa FSDT Laurent Kewe amesema mfuko huo umeanza na kampeni ya miezi 12 inayoshindanisha kampuni za bima nchini kubuni bidhaa za bima zitakazosaidia sekta mbalimbali zikiwemo za kilimo, biashara na afya.
Ubunifu katika eneo hili umekuwa ni mdogo sana kwa muda mrefu, kwamba wale wanaojishughulisha na utoaji wa huduma za bima hawajaangalia sana, hawajadibidisha sana na kuangalia mahitaji ya wateja.
Akizungumzia faida za moja kwa moja zinazopatikana kupitia huduma za bima zitakazobuniwa na kampuni za bima kwa upande wa sekta ya kilimo, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya bima ya Jubilee George Alande amesema wakulima watanufaika pale watakapokumbwa na majanga ya asili ukiwemo ukame na mafuriko.
If there's a drought or flood, then their crops will actually go to waste. But if they have cover, then it means that they'll be able to actually get a payout that will be able to get them to either replant or at least plant the next season.